Sehemu ya 8.
Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Umelaaniwa. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Miranda pamoja na mchungaji Mvero walikuwa wamepata picha, walikuwa wamepokea picha kutoka kwa mtu asiyemfahamu ambaye alikuwa amewarushia kupitia WhatsApp. Zilikuwa ni picha ambazo zikiwaonyesha wakiwa Dar es Salaam pamoja na Zanzibar, na picha nyingine ziliwaonyesha wakiwa kwenye mavazi ya kulalia, huku mchungaji Mvero akiwa amemshika kiuno Miranda. Wakati huo walikuwa wamekaa mchungaji Mvero, familia yake pamoja na Miranda na baba yake Miranda. Tuendelee. Kikatawala kimya kifupi mara baada ya message kuingia katika simu ya Miranda na mchungaji Mvero, mpaka mzee Ndilo baba Miranda alipovunja ukimya. Baba mchungaji, tunashukuru sana kwa chakula, lakini kubwa naomba niendelee kukushukuru sana kwa sapoti ambayo umeendelea kuionyesha kwa binti yangu. Sina jambo ambalo naweza kukulipa zaidi ya maombi yangu tu. Mwenyezi Mungu akubariki, akaongea mzee Ndilo. Lakini wakati huo tayari alikuwa ameanza kuhisi kuwa kuna kitu hakipo sawa, kwani hali waliyomkuta nayo mchungaji Mvero tofauti kabisa na walivyomwacha siku hii. Hali ikawa tofauti kabisa na siku zingine. Mchungaji Mvero hakuwa tayari hata kuwasindikiza Ndilo pamoja na Miranda, alikuwa kwenye hali ya taharuki sana. Mchungaji Mvero akabaki akiwa amekaa pale pale kwenye kiti akijaribu kutafakari juu ya zile picha, ndipo akaanza kukumbuka juu ya yule dereva taxi pia. Hapa akahisi dhahiri kuna jambo halikuwa sawa kabisa. Mara baada ya muda sana, mchungaji Mvero akaingia chumbani kwake ambako tangu amefika siku hii hakuingia kabisa, licha ya kujua kuwa mke wake ni mgonjwa na pia alimuacha peke yake bila usaidizi wowote ule. Akawa ameelekea Dar kisha Zanzibar pamoja na Miranda. Alipoingia chumbani, mchungaji Mvero akashtuka kuona kuwa mke wake alikuwa amejilaza kitandani, lakini mke wa mchungaji Mvero alipomuona akatabasamu huku akimwangalia mchungaji ambaye hakuwa na ujasiri wa kumtazama usoni mke wake. Mchungaji Mvero akakwepesha macho. Kwa alilolifanya akashindwa hata ataanzaje kumsemesha mke wake, lakini wakati huu sura ya mke wake ilikuwa tofauti kabisa na awali. Wakati huu alionekana kuwa mtu ambaye alikuwa hajali kabisa yale ambayo mchungaji Mvero alikuwa akiyafanya. Mchungaji Mvero akaingia kuoga na kisha karudi kujilaza kitandani bila kuzungumza lolote lile. Lakini wazo kubwa ambalo lilikuwepo kichwani ni nani huyu ambaye atakuwa amempiga picha na atakuwa anakusudia nini sasa? Hapa mchungaji Mvero akamlia kusubiri mke wake apitiwe na usingizi ndipo afanye mpango wa kumtafuta mtu ambaye amemtumia zile picha, ajue kusudi lake na anahitaji nini hasa. Mchungaji Mvero alikuwa na hofu juu ya nafasi yake. Alipojihakikishia kuwa mke wake amelala, akatoka taratibu na kuelekea katika chumba cha wageni ambako akaipiga ile namba iliyokuwa ikimtumia zile picha. Licha ya kuwa ulikuwa ni usiku sana, namba ikawa imepokelewa. Mara baada ya salamu, mchungaji Mvero akaongea, nimeona umenitumia hizi picha, kwa nini unanitumia na kwa nini ulinipiga hizi picha? Mchungaji Mvero akahoji, lakini akajibiwa kuwa sasa kukupiga picha tu inakushtua mchungaji, kwa nini hasa? Wewe ni mtu maarufu bwana, kwa nini usipigwe picha sasa? Au nimekutumia chache ni kuongeza na zile zingine ambazo mkiwa ndani ya chumba cha hoteli pale Zanzibar? Ilikuwa ni sauti ya kike ikiongea. Hapa mchungaji Mvero akahisi jasho likimtoka, akajua kila kitu sasa kipo wazi. Mchungaji Mvero akahoji, kwani nyie ndio kina nani na mnahitaji nini? Mchungaji, sisi tunachohitaji ni maombi yako tu.
Wewe tuombee tu, hatuhitaji kitu chochote kutoka kwako. Jukumu letu kubwa labda ni kukutangaza tu ili uzidi kupata watu wengi zaidi na watu wakujue. Sema hata hivi mke wako mdogo Miranda ni mzuri sana, kama sio binti wa Mziro vile alivyo. Sauti ya mwanamke aliyekuwa akiongea naye ilikuwa ikimdhihaki kiasi Mchungaji Mvero akahisi kuchanganyikiwa mno. Basi naomba niambieni kama mnataka pesa niwape, ila nawaombeni tu msije kuzisambaza hizo picha, tafadhali nirudishieni. Nitawalipa kiasi chochote cha pesa mtachotaka, ila tu naomba msizipeleke popote pale. Mchungaji Mvero akaongea huku wakati huu alikuwa akitetemeka sana, lakini akajibiwa kuwa unazungumzia pesa? Hivi unadhani timu yetu imetumia gharama kiasi gani kukufuatilia kote huko bila kuacha alama? Huna hela Mchungaji Mvero, hata hivi nahitaji kulala. Huyu mwanamke aliyekuwa akiongea na Mchungaji Mvero akamaliza kuongea na kukata simu, lakini Mchungaji Mvero bado alikuwa ana hali mbaya sana, alikuwa amechanganyikiwa mno, jasho lilikuwa likimtoka sana. Achilia mbali kwamba ulikuwa ni msimu wenye baridi kiasi. Simu ilipokata huku akitetemeka, Mchungaji Mvero akaitazama simu yake na kuipiga tena ile namba, lakini ikawa haipatikani wakati huu. Mchungaji Mvero akakaa chini na kuvuta pumzi ndefu kisha akaishusha. Akajisemea, nimeisha. Kesho yake akaendelea na ratiba zake kama kawaida, lakini akawa ni mtu mwenye mawazo sana. Hakuwa na amani kabisa. Kila alipojaribu kuipiga namba hii wakati huu ikawa haipatikani. Ilipofika siku ya Jumapili, kama ilivyoada, alifika kanisani kwake mapema sana Mchungaji Mvero kwa ajili ya kuendesha ibada, lakini katika wakati ambao ulikuwa yeye kupanda katika madhabahu kwa ajili ya kuhubiri na kuzungumza mambo machache, alipopanda akaitoa Biblia yake na kuanza kuifungua, lakini akapigwa na butwaa kuwa ndani ya Biblia yake zilikuwa zimewekwa picha akiwa na Miranda, ile ambayo amemshika kiuno Miranda ikiwa juu kabisa, zingine zikiwa chini. Hapa akachanganyikiwa na kutetemeka sana, akajiuliza, haya mambo yanawezekanaje hasa? Ni nani ambaye atakuwa ameziweka mle zile picha? Wakati ambao amepigwa na mshtuko, jasho likamtoka, akatoa haraka kitambaa ili kujifuta jasho usoni, lakini katika wakati ambao alikuwa akiunyenyua mkono wake juu ili kujifuta, akaipiga meza ndogo ambayo ilikuwa na Biblia juu, picha zikaruka na kudondoka chini. Haraka wasaidizi wake wakasogea ili kuziokota kama ilivyo kawaida yao. Alikuwa bado ameduwaa Mchungaji Mvero. Walipokuwa wanamkaribia kabisa ili kuziokota, Mchungaji Mvero akaongea kwa sauti ya juu iliyokuwa na ukali pia, acheni. Haraka akainama mwenyewe huku akiangusha kitambaa chake pembeni na kuanza kuziokota yeye mwenyewe haraka haraka, licha ya kuwa zilikuwa zikipulizwa na feni na kukimbia pembeni kidogo, lakini akapambana kuhakikisha kila mmoja anaipata tena kwa haraka zaidi. Kanisa lote lilikuwa limeduaa, watu walikuwa wakishangaa yale ambayo walikuwa wakiyashuhudia. Hata wasaidizi wake walikuwa wametulia wakiangalia Mchungaji Mvero amepatwa na nini siku hii, na nini hasa kipo katika zile picha ambazo anaziokota haraka vile. Katika purukushani ya kupambana kuziokota picha, haraka moja ikawa imepeperushwa na kutua katika miguu ya mmoja wa wasaidizi wake. Ilikuwa ni picha ambayo ilimuonyesha Mchungaji Mvero akiwa amejifunga taulo, lakini akiwa amemshika pia kiuno Miranda ambaye alikuwa amevaa mavazi ya kulalia tu. Mchungaji Mvero akawahi na kuiokota haraka, lakini watumishi wake tayari walikuwa wamekwisha kuiona. Mchungaji Mvero alipoiokota akamtazama haraka mtumishi wake ili kujidhihirisha ikiwa ni kweli ameiona, lakini alipomtazama Uso wa msaidizi wake haukuacha shaka kuwa alikuwa ameiona, kutokana na kuwa licha ya kujifanya kuwa hajaiona, lakini bado mshangao ulikuwa umebaki kwenye macho yake. Mchungaji Mvero alipomaliza kuziokota akawaza, huyu nitadili naye baadaye. Akarudi mbele ya madhabahu na kuziweka ndani ya mkoba wake mdogo uliokuwepo, kisha akarudi tena pale mbele huku akiulazimisha uso wake kuonyesha tabasamu, lakini bado haikuwezekana. Watu walikuwa wametulia mno wakisubiri neno kutoka kwake, huku jasho nalo likiendelea kupambana naye. Mikono yake ilikuwa imeloa sana. Akaingiza mkono mfukoni ili atoe kitambaa, ndipo akakumbuka kuwa kilikuwa kimeanguka chini. Mchungaji Mvero akajichekesha kidogo na kwenda kukiokota. Alikuwa kama mpumbavu siku hii Mchungaji Mvero. Alipookota akarudi tena na kuzungumza. Samahani kidogo, ujue nilijichanganya sana. Nilikuwa nimeweka nyaraka muhimu sana na za siri ambazo hazitakiwi kuonekana hadharani kutokana na masuala ya muda. Pia kama tunavyojua kila jambo huwa linakuwa lina majira yake pia. Kwa hiyo ndio maana nikasema mimi nina nguvu, Mungu amenijalia maguvu mengi sana ya kumwangusha shetani. Kwa hiyo nikaona nipambane kuzikusanya mwenyewe hizi nyaraka. Alipoongea hivyo Mchungaji Mvero, huku nyuma vikasikika vicheko vya watu. Mchungaji Mvero alikuwa hajiamini kabisa wakati huu. Viliposikika vicheko, akatulia na kunyenyua shingo yake kiasi, akitamani kujua ni lipi hasa wanacheka, wanacheka anayoyazungumza au yale ambayo amekwisha kuyafanya pale, au ni kama kuna jambo lingine. Akatamani ajue pia kwa nini hasa watu wanacheka. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Lakini pia ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX. Asante.